Kanda maalum ya Dar es Salaam. Leo linayo habari moja, habari ambayo inahusiana na operesheni kali ambayo inaendelea ya kuzuia vitendo vya kihalifu ambavyo baadhi ya kundi la wahalifu wanavamia nyumba, wanajeruhi watu kwa mapanga, wanapora na wakati mwingine kusababisha vifo. Katika mwendelezo wa operesheni hiyo kali, jeshi la polisi limewajeruhi na baadaye watu hao wamepoteza maisha. Watu 6 ambao wanatuhumiwa kujihusisha na vitendo vya unyang'anyi wa kutumia silaha, na silaha zinazotumika ni silaha za jadi yakiwemo mapanga, visu pamoja na nondo. Jana tarehe 17 mwezi huu Septemba mwaka 2022, majira ya saa 4:15 katika eneo ambalo liko eneo hili liko Makongo, inaitwa Makongo Area 4. Jeshi la polisi lilipata taarifa fiche kutoka kwa wananchi wema kwamba kulikuwa na kundi la wahalifu ambalo lilipanda gari namba T 260 BEP aina ya Noah ambayo ilikuwa inatokea maeneo ya Mabibo, lakini ikiwa na lengo la kwenda kufanya tukio la ujambazi ukiwemo huu wa unyang'anyi wa kutumia silaha aina ya mapanga maeneo ya Goba. Taarifa hizo zilifuatiliwa haraka na kikosi kazi ambacho kinazuia vitendo hivi na kupambana navyo, na ilivyofika majira ya saa 4:15 katika maeneo ya Makongo Area 4, askari polisi walifanikiwa kukutana na gari hili ambalo lilikuwa na watuhumiwa wasiokuwa chini ya 9, na walivyosimamishwa walisimama na kuelekezwa watoke ndani ya gari. Watuhumiwa hawa wa vitendo vya ujambazi, yani unyang'anyi wa kutumia silaha mapanga maarufu kama Panya Road, walitoka wakiwa na mapanga na kutishia kuwajeruhi askari waliowataka wajisalimishe, lakini wakati huo huo kutaka kutoroka chini ya ulinzi. Askari polisi waliwatahadharisha kwa kupiga risasi juu, lakini walikaidi na kutaka kujeruhi askari waliokuwa wakitaka kuwakamata. Katika mazingira hayo, askari polisi walijihami, lakini pia walifanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba watuhumiwa hao wa matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha, mapanga maarufu kama Panya Road, hawatoroki chini ya ulinzi. Katika purukushani hizo, watuhumiwa 6 walijeruhiwa vibaya na watatu miongoni mwao kwenye hilo gari walifanikiwa kutoroka, na hawa 6 walipelekwa haraka hospitali ili wapate matibabu, lakini bahati mbaya walipoteza maisha. Eneo la tukio na ndani ya gari Yalipatikana mapanga 6, lakini pia kisu kimoja na zana zingine za kuvunjia ambazo zimekuwa zikitumika katika aina hii ya matukio. Uchunguzi wa awali uliofanyika na jeshi la polisi kwa watuhumiwa hawa waliojeruhiwa vibaya na kupoteza maisha baada ya kufikishwa hospitali umebaini kuwa miongoni mwa watuhumiwa hawa ni viongozi wa makundi haya ya kihalifu ya unyang'anyi wa kutumia silaha, na baadhi yao waliwahi kukamatwa na kufikishwa mahakamani mara kadhaa kwa tuhuma zinazofanana na hizi, lakini wakawa wamekaa mahabusu jela, na wengine waliwahi kupatikana na hatia wakatoka kwa sababu mbalimbali za kisheria ambazo ziko katika mifumo ya utoaji haki jinai. Miongoni mwa watuhumiwa waliotambulika ni mtu aliyefahamika kwa jina la Salum Juma Mkwama, akiwa na jina maarufu kama Babu Salu, lakini huyu ni mkazi wa Mbagala ambaye anakadiriwa kuwa na miaka kati ya 20 mpaka 27. Mtuhumiwa mwingine ambaye alitambulika katika kundi hilo ni Khalifa Khalifa, mkazi wa Buguruni, naye kumbukumbu zimeonyesha aliwahi kushtakiwa kwa makosa ya namna hii ya unyang'anyi wa kutumia silaha, yani mapanga, katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Upelelezi wa awali ambao umefanywa wa haraka mpaka muda huu na upelelezi unaendelea, kulingana na taarifa fiche, umebaini kuwa vinara hawa wawili miongoni mwa 6 ambao walijeruhiwa na kupoteza maisha walishiriki pia kwenye tukio lililotokea tarehe 14 mwezi Septemba mwaka huu 2022 katika eneo la Kawe, lakini tukio lingine lililotokea eneo la Buguruni, eneo la Ghana, ambapo watu kadhaa walivamiwa wakajeruhiwa kwa mapanga na baadhi yao wakawa wamepoteza maisha kama yule dada wa Kawe. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kufuatilia na kutekeleza kwa haraka maelekezo mazito ya kiutendaji ya kuzuia vitendo vya kihalifu yaliyotolewa na mkuu wa Jeshi la Polisi nchini, Afande Inspekta Jenerali wa Polisi Camillus Wambura, ambaye amelitaka Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kufanya kila kinachowezekana kwa kuzingatia mifumo ya kisheria kuhakikisha kwamba hali ya usalama katika jiji la Dar es Salaam inarejea haraka na kutengemaa.